Niko backstage na niko na Hardman. Kama unavyokumbuka vizuri alilalamika bana, akasema kwamba yani haiwezekani miaka 30 ya wachonga wanafanya show yeye asiwepo, lakini sasa hivi namuona backstage, imekuwaje?
Kwa sababu wameona umuhimu wangu.
Eti eh?
Wameona umuhimu wangu na nadhani hata wewe mwenyewe show umeiona, yani nguvu kama ile huwezi kuiacha nyuma Rasta.
Eti eh?
Yes man.
Umeshapanda au bado hujapanda?
Ah, ukuwepo.
Ah, nimechelewa. Eh bana, tuko backstage na tayari Badman ameshapanda kwenye stage kashuka hapa, lakini alikuwa amelalamika akasema umembania na nini na nini na vitu vingine.
Ah. Kama mimi nishapanda.
Imewezekana vipi mpaka sasa hivi tumekuona umefanya bonge moja la show?
Ni kwamba walivyoona ile clip inatembea na nini, na wakaangalia wakaona namba zinavyopanda. Unajua mtu mwenye busara akiangalia namba tu anajua hii ni kichwa.
Eti
Kwa hiyo akanipigia simu akaniambia nije. Mheshimiwa Tale akanipigia akaniambia, bwana Madi, njoo una show, chukua ndege njoo. Kwa hiyo nikachukua ndege nikaja hapa, ndo kama hivi Rasta.
umeliamsha.
Yes man.
Umelionaje vibe la watu wa zamani ambao nimeonaje vibe la watu kuwasherekea nyie ambavyo mlikuwa mnaliamsha zamani na sasa hivi mmeliamsha vibaya?
Ili vibe ni zaidi ya vibe za Gen Z bana. Ili vibe la kikubwa, alafu vibe limetulia, watu wanaokusikilizeni vichwa vyao tayari vimesha poa.
Eti watu wategemee pengine upo huko Bongo hapa wategemee collab au wategemee ngoma kutoka kwako maybe.
Ya hapa kuna nyimbo ambayo naweza nikaachia, nilikuwa niachie leo lakini nadhani kesho nitaachia.
Yeah.
Na nyimbo mpya inakuja, yaani watu wakae tu tayari, tayari kusikiliza.
Eti
Ya ni nyimbo ambayo iko katika maudhui yaliyochanganyika na dancehall na singeli, kwa hiyo watasikia ladha mpya.
eti kwa hiyo wakae tu kwa kutulia.
Kabisa Rasta.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay, asante asante sana kwa time yako.
Asante sana.
Okay.